Jaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Moshi Lilian Mongella amesema Baraza la Ardhi, Nyumba na Makazi la Mji wa Moshi lilikosea kisheria wakati walipotembelea eneo la tukio la mgogoro wa ardhi wa familia maarufu katika mji wa Moshi ya Mareale na kusema maamuzi hayo ni batili, hivyo aliagiza baraza hilo kusikiliza upya kesi hiyo. Akisoma hukumu hiyo leo hii katika kesi namba 51 mwaka 2023 ya mlalamikaji wanandugu Frank Mareale dhidi ya Akley Mareale, Jaji Mongella amesema baada ya kupitia ushahidi na maamuzi ya Baraza la Nyumba na Makazi la Mji wa Moshi chini ya uwenyekiti wa Reginald Mtei yaliyotolewa Mei 5 mwaka huu, na kusema kuwa maamuzi hayo yalikuwa na kasoro za kisheria. Jaji Mongella amesema moja ya mapungufu katika maamuzi ya baraza ni pamoja na kushindwa kuonyesha au kurekodi mipaka ya ardhi ya ekari 2 inayogombaniwa na wanafamilia hao, hivyo ametengua maamuzi hayo na kuamuru kesi hiyo isikilizwe upya chini ya mwenyekiti mwingine. Amesema katika mapitio ya maelezo ya mashahidi wa kesi hiyo katika Baraza la Ardhi, Nyumba na Makazi hakuona kama baraza hilo limeonyesha mipaka ya eneo la mgogoro na kusema kuwa kwa kufanya hivyo ni kosa kisheria. Katika kesi hiyo iliyofunguliwa na Frank Mareale katika Baraza la Ardhi, Nyumba na Makazi katika mji wa Moshi, alikuwa na madai matatu. Mojawapo ni ombi la kwanza la baraza hilo litamke kuwa ekari 2 yeye ni mmiliki halali. Pili, baraza litoe amri ya kufukuliwa mwili wa marehemu mama yake mdogo Veronica Mareale na pia alipe gharama za kesi. Mei 5 mwaka huu, chini ya wenyekiti wa Baraza la Ardhi, Nyumba na Makazi Reginald Mtei lilitupilia mbali madai ya Frank Mareale na kusema kuwa Agley Mareale ni mmiliki halali wa eneo hilo na sio vinginevyo. Agley Mareale Julius Semali alisema kuwa hana pingamizi na uamuzi wa mahakama na ana uhakika kuwa mteja wake ni mmiliki wa eneo hilo kwa kuwa mama yake alipata kihalali na alizikwa eneo hilo na kurudishwa tena katika baraza hilo. Hana shaka na uamuzi wa awali na kusema kuwa usikilizwaji mwingine utathibitishwa kuwa haki ya mtu huwa haipotei ila inacheleweshwa. Naye wakili Frank Mareale Modest Njau aliishukuru Mahakama Kuu kwa uamuzi wake wa kuliagiza Baraza la Ardhi, Nyumba na Makazi la Moshi kusikiliza upya kesi hiyo, na aliamuru mwenyekiti wa baraza hilo na wajumbe waweze kubadilishwa. Hizi ni update pamoja na taarifa kutoka mkoani Kilimanjaro. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.
Naitwa Wakili Julius Semali, ni wakili ambaye nilikuwa nikimwakilisha mjibu rufaa ambaye anaitwa Akley Mareale. Leo tumehudhuria Mahakama Kuu kwa ajili ya maamuzi ambayo yalitolewa mbele ya Jaji Mongella. Ilikuwa ni hukumu ya rufaa ya ardhi kati ya Frank David Mareale dhidi ya Akley Mareale. Mgogoro wa ardhi ulikuwa unahusu ardhi ambayo iko katika kijiji cha Liamrakana huko Marangu, ambapo kimsingi baada ya Mheshimiwa Jaji kupitia sababu za rufaa ameonelea kwamba yale maamuzi ambayo yaliyotolewa na mwenyekiti wa Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya ya Moshi ameyatengua kwa kusema kwamba baada ya kupitia eneo uba, wakati wamekwenda kukagua eneo la tukio, mwenyekiti hakurekodi mipaka halisi ya eneo lenye mgogoro. Hivyo ameamuru kutengua hukumu ile ya Baraza la Ardhi na Nyumba na ameagiza hukumu ile iweze kuandikwa upya na mwenyekiti mwingine ambaye aende eneo la tukio kwenda kurekodi vizuri ile mipaka na kuandika hukumu hiyo.
Naitwa Modestus Njau, ni wakili wa Frank Mareale. Vile vile tumeridhika pia kufuta matamko yote ya baraza pamoja na hizo mwenendo wa baraza wa huko nyuma.